Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Swali ambalo nilikuwa najiuliza, mwisho wa siku jibu lake nimelipata ise. Swali ambalo nilikuwa najiuliza sana, mwisho wa siku jibu lake nimelipata ise. Nilikuwa najiuliza kwa nini Wasafi Media wana posti sana vitu vya kumuumiza Zuchu. Wanaposti sana video, mapicha picha ya Diamond na Ashurey kule Tarime. Why wanafanya hivyo? Kwa nini wanaposti sana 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 picha, video zina nini? Kama video wameipini kabisa pale juu kwenye page yao, kwamba mtu yoyote akiingia kwenye page yao basi anaikuta pale Diamond na Ashurey wakishikana shikana na nini. Timu Zuchu analalamika, wanalalama kweli kweli, kwamba bwana mara tumeshawachoka, badilisheni style, Diamond anafanya kumuumiza Zuchu, sijui nini nini. Huyu Ashurey hatakuwa tena na kazi na Zuchu, labda amie kwa Diamond. Yani kila mmoja ameongea lake, kwa sababu inasemekana hawa watu wana date. Sasa nikawa najiuliza kwa nini hawa watu bwana, Wasafi Media wanawaposti sana hawa watu. Watu wakawa sana pia wanamlaumu adimini kwamba adimini mbona kama kuna kitu anataka kutuambia lakini hatuambii, anatuambia kwa mafumbo kwamba bwana adimini kwa posti posti hawa watu Diamond na Ashurey kuna kitu kama anataka Watanzania wajue lakini hataki kuongea katika njia iliyonyoka. Ni kama anaposti alafu anawaachia nyie ndo mjimalize kwenye comment section. So nikawa najiuliza kwamba kwa nini admin anafanya hivi? Kwa nini Wasafi Media wanafanya hivi? Lakini kumbe bwana, nimekuja kupata jibu ni kwamba hata Zuchu pia hawa Wasafi Media hawa amesha wa block. Yaani hawa Wasafi sasa hivi kila wanachokifanya Zuchu hakioni, labda Zuchu atumiwe. Na ndio maana sasa wana huo uhuru wa kupost wanavyojisikia, kwa sababu Zuchu mwenyewe alisha block. Na kuna kipindi hicho hicho ambacho aliwa block, aliwatishia kuwapeleka mahakamani kwa kumchafua. Kwa kumchafua. Unaona bwana akidai kwamba wao ndo wanakuwaga mstari wa mbele kumchafua, hali ya kuwa yupo kwenye kampuni yao. Kwa hivyo akatishia kuwapeleka mahakamani na nini, lakini mwisho wa siku alikuja kuombana msamaha na Diamond, mambo yakaisha. Kwa hivyo sasa hivi toka kipindi hicho alipo block, manake hajawahi kuwa ni block. Kwa hivyo ndio maana sasa wao wanaposti haya mapicha mapicha ma video ya Diamond na Ashurey safi kwa uhuru, kwa sababu wanajua Zuchu haoni. Zuchu haoni, na hata kama akiona hawana shida, kwa sababu inawezekana kipindi kile aliwatishia kuwapeleka mahakamani wakamshinda. Mambo ni mengi kweli kweli. Sasa hapa huyu anasema kwamba mambo kwa ushahidi, Zuchu naye ni mtu jamani, ana moyo. Huyu anasema ila Wasafi ni wanafiki sana. Wasafi ni wanafiki sana. Huyu anasema sana. Huyu anasema adimini yuko vizuri, kaweka mpaka na kawimbo. Huyu anasema hana baya kabisa. Anasema ila nyie hadi huku mpo. Huyu akaja akasema hatupoi hatuboi. Haya. Huyu anasema tena ni wakina nani kwani hawa? Huyu anasema kazini chizi, nyumbani baba. Huyu anasema Zuchu ana type na kufuta. Huyu anasema Zuchu hawezi kutype kwa sababu hawa kashawatia block. Huyu anasema kazi iendelee au hapo ni kazi tu. Huyu anasema hapa kiboko ya vigagura kazi anayo. Huyu anasema ndio timu Zuchu wafe, sisi hatujali. Anasema na kuanguka hatuanguki, best dancer. Huyu anasema kwamba utakufa wewe timu Walia, maana Zuchu kashawaachia bwana wenu, roho inakuuma kweli kweli. Huyu anasema kwamba ubavu wa kumwacha anautoa wapi mwanetu, na huku amepigwa matukio miaka 6 bila kuondoka. Eti Zuchu katuachia bwana yetu, katuachia wakina nani wakati bado yuko naye? Huyu anasema we naye unafosi umaarufu kwamba unafosi umaarufu haupati. Anasema jamani, kwa nini usicomment kwenye peji ya burudani, kwenye peji za burudani jamani, sehemu zote upo. Nani kakufunza kuandika Kiswahili kwanza? Nina imani ni ChatGPT, maana watu wa Burundi Kiswahili hamjui. Huyu anasema hata wewe roho inakuuma ukimuona yupo na Diamond Platnumz, tena unaumia vibaya sana. Yaani naona ungelikuwa karibu na Zuchu ungeshamtoa roho, maana ujasiri huo Na roho mbaya hiyo, lazima ungemuua mtoto wa watu. Yeye anasema timu Zuchu hakuna wakufa, sana sana tu aendelee, kwamba aendelee kumanuka tu hapo mpaka waambukizane gono. Zuhura yupo poa. Yeye akaja akasema tutaendelea kuwasapoti mpaka haya bwana, eti wapeane mimba. Kwamba sio eti wataendelea kuwasapoti Diamond na Ashurey mpaka wapeane mimba. Huyu anasema kwamba da Zuchu zima data. Huyu anasema timu Ruba kama anawaona wanafotukana. Huyu anasema huyu naye, huyu ana mzazi kweli? Huyu anasema hana wazazi, wote waishafariki na wao walikuwa ni madansa. Huyu anasema too much kwenye kila kitu is always bad. Anasema it's now boring. Huyu anasema it's not even fun to watch. Anasema inabidi wapeane space, maybe kwamba inabidi wapeane space. Okay, kwa sababu kwamba huyu dada akisifiwa naye anajawa na sifa. Anasema huyo ni mume wa bosi wako wewe, kuwa na adabu. Huyu anasema Diamond hajawahi oa. Watu walijilazimishia ndoa. Mwacheni mtoto wa watu. Huyu anasema kwamba alazimishwe, kumbe yeye ni fala kiasi hicho kwamba hajui hata kujiongeza mpaka analazimishwa na mtoto wa kike kuoa. Yeye anasema acheni kujichanganya, mtachanganyikiwa mwaka huu. Kwa sababu kwamba si hata yeye alisema kwamba Zuchu alitaka, kwa hiyo ndo kulazimishwa huko. Akaja akasema wakati Zuchu hataki kushikwa na wanaume anaofanya nao video, huyu mumewe hadi anamanuka nao. Huyu akaja akasema huyu naye aliwe aende zake na viatu vyake vilivyofumuka. Huyu anasema maziwa yatagoma kutoka kwa mzazi.